Aha. Waje.
Kama kaa fresh.
Wakaa. Vipi lakini?
Ah, safi ndugu yangu.
Kevoe?
Yeye ndo mimi Kivoo.
Joka.
Naam.
Haisi ndio wewe.
Ah, ndo mimi hapa ndugu yangu.
Ah.
Ila umechelewa kuja kidogo.
Unajua tena lazima uweke mambo sawa na nini na nini afu yaani pale nilikuwa namalizia shift.
Oh.
Afu nitoke hivi ndio tuje tuongee zaidi.
Ah. Basi fresh. Kwa
Sema ujue kwenye simu unaonekana mrefu.
eh?
Kwenye simu. Yaani ukiangalia hapo unaonekana mrefu.
Acha matani bwana. Sasa tunafanyaje juu ya ule mchongo ambao nimekupa na jinsi ya kuset kwako wewe na jinsi ya kuelekeza vizuri ili nijue kabisa watu wangu mimi nawaelekeza vipi.
Sasa ile pale ni vile vile tu kama tulivyoongea.
Mm.
Umeona bwana? Kwa sababu mimi ninafanya kazi pale kwa mzee Nanga.
Mhm.
Nafikiri unamjua, yani anafahamika kwenye ule mtaa wa Uzunguni. Mzee Nanga, nyumba fulani hivi na ina kigorofa rosheni moja.
Eh, eh.
Pale sasa mimi ndo pale mlinzi. Umesoma wewe si nilikwambia mimi nipo sehemu ambapo kuna mali.
Mm.
Sehemu yenyewe sasa ni kwa mzee Nanga.
Mm. Ah,
Mimi pale ninafanya security na kama miaka 5 hivi. Umenielewa?
ah,
Ni mtu fulani ambaye naaminika pale.
okay.
Yaani ananiamini sana.
Okay.
Sana.
Sasa pale nye uko wewe peke yako au kuna mwenzio upo naye?
Tupo wawili.
Wawili.
Sema uwaga tuna shift. Yaani sio kama eti wawili tunakaa sehemu moja.
Oh, mshi.
Tuna shift. Muona kama hivi mimi nilivyotoka, bwana ingia mwenzao.
Oh,
Anakimbiza, inakuja kesho yake tena naingia mimi nakimbiza, umeona bwana.
okay.
Ila sasa yani pale yule mzee ana hela. Unajua hela?
Mm.
Ana hela kibao, yule mzee hela haeki benki.
Mm.
Sijui umenielewa? Yule mzee hela haeki benki, yule mzee hela anaeka ndani. Ndani kabisa. Yaani ana mambo fulani ya kizamani. Yeye mwenyewe anakuambia amini wazungu.
Mm.
Umeona bwana? Mimi kama Zari, uje mimi sina mahusiano na mfanyakazi pale ndani.
Mm.
Mimi pale mfanyakazi na kula kula. Kwa hiyo kuna siku aliambiwa akasafishe. Kuna kitu sasa nikaenda kumsaidia kama kuna nini. Baba nilikuta hela hizo.
Mm.
Hela kibao.
Kama shilingi ngapi?
Yaani zile pale kama milioni 50 hivi zile.
Mm. Basi sawa, haina shida.
Yaani kwa macho haraka haraka hivi milioni 50.
Sasa tusiongeze sauti kubwa sana watu wengine wakasikia, sawa? Mimi hapo ulichonielekeza nimekielewa. Kwa hiyo sasa hapa mchoro mzima kwa jinsi ulivyonielekeza hizo direction, mimi hapa naenda kuupanga mchoro na jinsi ya kuvamia. Umesema lotion na chumba chake kipo juu ghorofani, si ndio?
Rosheni moja kipo juu kule, kwa mwisho.
Basi sawa.
Yaani umeona pale ukiingia, lazima uingie getini.
Mm. Mm.
Mnapita pale korodoni. Alafu kuna ngazi.
Okay. Upande
Huko chini kuna vyumba kibao unaachana navyo. Kuna ngazi unapandisha juu.
Oh.
Ukishaingia sasa pale kwenye ngazi pap, chumba chake kipo mwishoni kabisa.
Okay.
Mwishoni huku mkono ukiwa hivi mkono wa kulia hivi.
Mm. Kulia.
Ambako kwanza kimewekwa kama nguzo fulani. Yaani kama unaingia nyumba nyingine mpya hivi.
Kitasa chake ni cha Zanzibar au cha hapa hapa Dar?
Vile vile sijui vya Bagamoyo vile.
Vya Bagamoyo.
Yaani vitu nyumba yenyewe si imejengwa kimauzui fulani hivi ya kale, wewe mjui yule mzee.
Basi sawa, basi sawa, basi sawa, tuongee hiyo issue chap chap tujue ni lini tunalifanyaje.
Sema apendagi yule apendagi kufunga.
Sasa hapa acha mimi nimpigie ndugu yangu kwanza aje, afu akishakuja ili swala hamna kulemba. Tunatoka leo leo kwa sababu mchoro wote mpaka sasa hivi upo kichwani.
So leo sasa.
Alafu sasa nisikilize sasa nikwambie.
Mi leo sipo, yani umesikia mimi shift yangu mimi sio leo. Lini shift yangu mimi kesho.
Kesho.
Ambako nikasema nyie si watu wa kazi. Nyie si watu wa kazi.
Ah.
Mnakuja pale ambao mimi shift yangu. Mkishakuja mkifika pale mnafanya jambo lenu ambao kesho kutwa mimi natoka shift tunakuja tunagawana hizo hela.
Okay. Basi sawa usiwaze.
Yani jambo la chapu tu.
Basi sawa usiwaze. Wewe subiri niongee na familia yangu aje hapa tuliweke sawa ili jambo, alafu sisi kesho tunajua tunavamia vipi, na tukishavamia tukio la kwanza sisi tunadili na wewe. Yaani sisi lazima wewe tukufanye kama tumekupiga ili wasijue kama lengo letu ni moja.
Moja. Mimi si nipo mlangoni hapa.
Kwa na wewe inabidi ucheze na Uhalisia wa kweli.
Akaa nimeumia.
Ukileta mapepe tu tumeshtukiwa.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Subiri niongee nayo jamaa.
Mali kibao, mshahara wenyewe napata kidogo.
Oh, anko. Sasa nyosha hivi. Nyosha. Ukitokeza hapa kuna migomba fulani tu hivi. Poa basi kaa umeme. Hapo.
Oh, brother, zile hela nyingi. Na hakikisha zile tukisema tuzipate zile. Mimi pale kazi naacha. Sema sitoacha.
Ah, kumbe mko kwa hapo tu.
Ah, tupo huku.
Unajua nilikuwa hapo tu. Sema sio vichochoro vingi.
Ndio maana naambia wewe kata hapo kuna migomba.
Ah, vipi?
Vipi?
Sasa kama kama. Da, mmejificha huku.
Tunajua secret mission.
Aha, kweli.
Sasa hapa hivi.
Mm. Sawa, ndo ulinzi.
Na shift yake kesho. Ambayo kesho itabidi tulifanye hilo tukio. Na kwa mujibu wake kwamba chumba cha huyo mzee kipo upande wa kulia, tukishapandisha
Mm.
Ngazi.
Ni ya gorofa nyumba.
losheni moja.
Rosheni moja ya ushe.
Afungagi yule afungi chumba.
Ah.
Mzee Nanga afungi chumba yule.
Na kwa mujibu wake jamani, nilivyomsikiliza inaweza kaa kama kuna, yani hiyo sasa naongelea chini.
Mm.
Inaweza kaa kuna milioni 50.
Mm?
Yani hiyo chini mimi niliyoiongea, lakini yeye amesema kuna hela nyingi sana.
Sababu kuna hela kwenye kabati, ukifungua ile kabati la nguo unatoa zile suti za mwanzo zile.
Mm.
Kuna begi nyuma hapo ndo anapoweka hela. Begi kubwa hivi, afu lingine liko chini ya nini kitanda chake.
Mm.
Ile kitanda ukikiangalia hivi kwa ubazi unaweza ukadhani hakina uvungu.
Mm.
Ila pale unatoa lile godoro. Ukitoa godoro unatoa chaga, kuna begi tena lina hela.
Kuna hela.
Na umesoma hapo?
Hilo dili.
Soma.
Hilo dili.
Yaani mkifika nyie msihangaike.
Yaani hilo dili mshindi sana.
Sasa umesikia? Hapa wewe ulivyoangalia hapa ramani yake pale inakuwaje?
Ramani yake pale nilivyoiangalia, nimemwambia kwanza tukio la kwanza inabidi tuanze naye yeye.
Mm.
Yaani tunapoingia getini lazima tudili na yeye.
Ana mke, umesikia yule ana mke, anakaa mwenyewe. Yaani hata chumbani anakaa mwenyewe. Kwa afu mtu fulani akilala anakoroma.
Mm.
Kwa hiyo unafika unaweza ukambana tu pap au mkamchukua mkamhamisha pembeni hivi vidawa dawa fulani.
Sasa amna hiyo itakuwa ngumu. Labda cha kufanya tu
Na pale kuna begi tatu na mimi basi.
Ngoja. Kama hapa pale kwanza inatakiwa kwanza wewe si ndo mlinzi?
Mimi begi tatu nitamfungia kwa nje.
Wewe ndo mlinzi. Kwanza inatakiwa tudili na mlinzi pale.
Funguo sinayo.
Mm. Sawa.
Mimi si ndo nitacheza kama nakufa hivi.
Huyu nimeplani tukiingia tuanze kumpiga huyu.
Mm.
Yaani huyu kuna namna tunamtafutia sehemu zake tumpige tumzimishe kwa muda mchache.
Kama kwenye movie.
Alafu tukishaingia sasa tunajua yule beki tatu tunadili naye vipi, kwa sababu beki tatu hawezi kusumbua.
Mm. Beki tatu sio wa kike?
Yeye wa kike hawezi kusumbua.
Ah, wa kike ana hatuna
Ah, yule mi si mpenzi wangu nitamfungia tu kwa nje ili mradi asitoke.
So hapo mchoro mwingine mzima mkubwa na kuachia wewe captain.
Funguo nitakaa nayo.
Lakini mimi mchoro wangu mdogo mdogo ni huu.
pale kwanza kama ndo hivyo kutakuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo pale hata tukipata milioni 100 hivi itakuwa good mzee wa kazi wewe 50, mi 50. Ushaona? Kwa hiyo sasa hili tukio inatakiwa kwanza tulifanye chap kama umeme. Ndani ya dakika 0 tuwe tumeshalimaliza. Tunachukua pesa zetu mzee wa kazi.
Au kwa asilimia tu. Kama nyie mtachukua 70% mimi 30 basi.
Au
Yaani kama tutakutana na milioni 50, basi wewe utakula 25, mimi nitakula 25.
kama 100.
Kama 100 wewe 50, mimi 50.
Okay. Basi sawa, mimi hapo.
Au mimi tu kwa kuwa mimi ndo nyie mnafanya kazi kubwa, mimi 20%, nyie chukueni hiyo asilimia inayobaki. Yaani angalau tu kila mtu apate. Hela si nyingi zile.
Yaani wewe pale si utakuwa tumesha kuzimisha.
Huyo tunamzimisha kabisa.
Huyu anakuwa kufa, sawa? Kwa hiyo huyu anavyokufa pale sisi tunadili kwa sababu kama huyo mzee ana kitambi tu hivi anakoloma, tunampiga tu kitambaa tap.
Kumbe huyu tunamuua kabisa.
Huyu tunamuua.
Sio kumzimisha.
Ah, tukimzimisha sasa ndo tunakosea kwa sababu gani unajua? Hakuna watu wa Mbeya kama walinzi. Sawa.
Ushahidi huo.
Ushahidi. Yaani walinzi wakibanwa kidogo tu, hawanaga mikazo.
Wanataja.
Ah, walinzi hawana mikazo.
Ah, so mimi
Sasa ndio maana sio
si ndo paka mimi paka nimekuambia, nimeambia kuna hela. Mimi siwezi nikaambia eti nikasema tena kuna nani. Mimi sinajua hela.
yaani hapa cha kufanya ngoja.
Huyu tumuue moja kwa moja jamani.
Yaani huyu tunampiga chuma. Sawa. Chwa. Amki tena. Tunachukua mzigo tunatembea.
Inakuwa ya uongo uongo, si ndio?
Kuisha.
Ya uongo uongo.
Haiwezi kuwa pale tunakuwa pale tunapoteza ushahidi.
Yaani kufa hiyo ndio umeshakufa. Yaani ukifa ndio ushaenda.
Tunapoteza ushahidi, hatutaki ushahidi na tena kama ikiwezekana tunaweza tukamuua mlinzi, tukamuua na bosi. Tukamwacha beki tatu.
Ah, ila
Basi sawa. Sasa umesikia ndugu yangu? Wewe kesho utakapoingia shift yako, wewe tucheki.
Mi siingii kesho. Mi siingii kesho.
Unaingia lini?
Mi nitavutavuta kwa sababu naweza hata nikaomba likizo.
Wewe si umesema kesho ndo tunaingia ili tukachukue?
Yaani mi mi siingii kesho.
Nisikilize, hii ratiba ya huu mchongo inabidi uende haraka sana unapohitajika.
Wewe.
Sijui umeelewa.
Sawa nyie.
Alafu hela ikae ndani muda mrefu. Inabidi tuichangamkie chapo. Kwa hiyo wewe kesho ukiingia shift yako tupigie simu.
Mi siingii kesho. Nyie kama mnaua mlinzi, mi shift yangu sidhani kama itakuwa kesho. Kwa sababu hata hivyo naumwa.
Wewe Joka. Joka.
Yaani mi siingii kazini.
Wewe hapo umepangaje? Yaani wewe nyinyi mlikuwa mmepangaje?
Huo nilichompanga mimi, sawa?
Eh.
Alichoniambia, nikamwambia kwenye mission wewe tukidili na wewe yule pale mzee ataona kwamba sisi njama hii moja.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ina maana huyo lengo letu lilikuwa tukiingia tunaanza kumzimisha huyu kwanza.
Eh. Tunamuua pale pap.
Ehe, tunamuua.
Tunaenda tunarudi tunachukua mzigo tunatembea.
Kwa hiyo yani huyu tunamuua moja kwa moja.
Kwa hiyo maana yake huyu kesho anatakiwa aingie, yani lazima aingie ili tumuue, kwa sababu yule mwingine ambaye anaweza huyu akikosa kwenda kesho, yule mwingine sasa anatujua sasa.
Ah. Yule hatujui.
Tutaingiaje kama lamani anazo huyu?
Na ramani yote anayo huyu.
Kwa hiyo huyu kivyovyote vile lazima aingie kazini.
Basi sikia ndugu yangu, wewe fanya hivi, umesikia?
Umesikia?
Wewe tutakuua. Yaani kesho ukiingia shift yako tutakuua. Alafu sisi tukishachukua hiyo hela sisi tutajua tunagawana vipi.
Tutajua tunafanyaje kwa sababu hata mazishi yako, kwa sababu kwa mfano kama sisi wewe umepata milioni 50, mimi nimepata milioni 50. Hata kwenu hawezi kukuzika kinyonge, huwezi kupata sanduku la bei ndogo, unaweza ukapata sanduku zuri.
Kinyonge kweli, amini. Sisi tutakugharamikia familia yako, tutaipa hela ambayo wewe hujawahi hata kuwapa kwenye maisha yako.
Ukiachana tu na kuwapa hela. Kama msiba wako unaweza ukasaizi ukafa hapa saizi, watu wakapika ugali, wakapika kilo 2 za mchele 3, lakini sisi tunaweza kuleta hata kilo 300,
Kilo 300 ya
Ila mi si
tunaweza kuleta hata
mchele
ndo nilotoa mchongo, mi si ndo nilotoa mchongo.
nyama ng'ombe mzima.
tukamsafirisha.
Sasa na ndio maana tukuja tunakulipa fadhila. Unaweza tukanunua ng'ombe, tukanunua kondoo, tukanunua mbuzi, watu wakanywa wakaliwa.
Okay.
Msiba ukafana.
Sema kama mnaua mlinzi, mi siingii kesho. Kesho sio shift yangu.
Sasa hapo utakuwa unaharibu mission.
Wewe una huyu anakuona hapo unakosea.
Wewe unaharibu mission.
Au tutafanya siku nyingine wanangu. Nyie si mpo wazee wa kazi?
Nisikilize na hebu
Nyie mpo.
Yaani
sikia kwanza, sikiza.
Mi siingii kesho kweli tena.
Subiri wewe. Unatuletea si mambo ya kitoto.
Na unafikiri mi mlinzi kivile basi?
Subiri kwanza, ujue unatuletea mambo ya kitoto. Alafu ujue hizi mission za siri.
hapo mimi nimetumia usafiri kutoka mpaka hapo.
Naelewa. Ila naona analetea upumbavu.
Yaani mmesikia nyie.
Wewe kesho ingia shift yako. Sisi tukija, wewe tunakuzimisha. Tutakapokuzimisha tunachukua hela.
Hela tunatondoka.
Tukichukua hela tutajua tunagawana vipi.
Kama mnanizimisha naweza nikajaribu.
Yaani wewe hata ukifa, yaani sio kwamba utakufa afu utadharaulika. Kwa sababu mchongo uliotoa hatuwezi kukuua, hatuwezi kukuua alafu ukadharaulika.
Hela nyingi hiyo.
Yaani wewe yaani hata tukikuua, tukipiga zile pesa, hata msiba wako mtaani watu wataogopa kwa sababu lazima uwe na mabodyguard, lazima jeneza lilindwe.
Mabodyguard. Na sio bodyguard, gari ya kukubeba wewe inakuwa ni nzuri.
Na huo mimi sioni.
Inakuwa na gani gari, sio kubeba kwenye mikono.
Jeneza kioo.
Tunachukua hata nani wagambo wale watatu wanakaa hapa wanalinda.
Star yoyote tunaweza tukampa hela akaja akasuluhisha hilo swala.
Anakuja anatumbuiza. Amina vipi?
Umepoa Musa, umepoa, umepoa, umepoa.
Kawaida.
Niishie kukuona kwenye mitandao, kila nikichukua simu yangu nikiingia na kuona wewe, kila nikiingia na kuona wewe. Msanii mkubwa Musa, umepoa.
Kawaida. Kawaida, si unajua tunapambana.
Nikajua huku tena huku Kiswahili niko tu kutoka kwa uji.
Siwezi kosa kuja huku mtaani rafiki yangu, ndugu jamaa na marafiki, na wale nilikuja kutembea tembea kidogo nenda kuwacheki washikaji hivi yani.
Siku nyingi jamani, tumekumisi.
Hata mimi nimewamiss ndio maana nimekuja huku. Si unajua? Si unajua.
Basi sasa simu yako basi nipige hata picha na msanii hata picha moja. Unajua?
Alafu wewe naye mbwa mambo yako.
Watu watakuwa waamini kama nimekuona, unajua?
Alafu nikwambie hivyo vitu sio vya wewe kujivunia kwa sababu unanijua tumecheza wote mpaka inakuwa hivi. Kwa hiyo yani wala hamna cha kushangaa kwangu.
Sasa hivi unavaa labda laki, Musa si laki ngapi?
Kawaida.
Misilva sikioni. Musa utakabwa huku ndugu yangu.
Hata mimi hata nikabanani mimi nimekulia huku. Hata nikabanani huku. Sema ndio hivyo naingia zangu washikaji hapa kwa cheki. Nikapitia hapa nikaona da sio mbaya nimekuja kupai na wewe pia nini.
Bora hata nilivyokuwa na maana nina kiu tajiri unipe hela soda.
Soda.
Sasa umepoa, umepoa.
Sema hivi mkubwa hapa nyuma yupo yule? Anauza barafu yule.
Yule yupo. Ila sasa hivi kidogo miguu yake inamsumbua sumbua, ndio maana nani? Yaani atembee tembee yupo.
Umri.
Pale soda sasa hivi zipo na nataka nikanunue pale kunipa hiyo hela.
Soda zipo, madafu yapo, ice cream, maji, kila kitu.
Ah.
Ila sasa unauzaje mabarafu Musa bwana, ushakuwa mtu mkubwa bwana, mabarafu ya nini bwana?
Ah, sasa bibi mkubwa yule alikuwaga kipindi hiko tunanunua barafu, ndio nimemuulizia.
Oh.
Kama miguu inamsumbua basi umri, unajua umri umeenda.
Pale soda anauza, wanda wakataka pale soda za bali.
Ah, yule bibi mkubwa.
Anauza sasa hivi ana friji kubwa ile. Ile aliuza sijui aliuza kwa nani, basi hivi ana bonge la friji mi soda. Hata kusema nao kae nikanunue mbili, moja yako moja yangu, tunakunywa hapa fresh tu.
Da.
Stori zenyewe zinaendelea.
Okay. Hivi wale washikaji naye mtaani hapo nyuma hivi wapo wale wakina Joka.
Ah, yaani napokuambia ukienda unakuta tu upo tumepoa na sisi huku.
Kina je? Maana unajua nilipoteza simu, kwa hiyo sikuwa hata na namba zao yani, kwa nikapoteza kwa hiyo I say.
Wapo tupo sana.
Basi sawa, ngoja nifanye kitu kimoja, au sio? Ngoja niingie kwanza hivi na wahi kugeuka. Nikigeuka na mimi nitakukuta hapa.
Ah.
Sasa nikikukuta hapa kile kitu kitaenda sawa.
Kaona ile la soda.
Yaani kama ikiwezekana tutaenda kunywa hata bia.
Siku hizi mimi nimeacha.
Bia umeacha? Ah, basi hiyo imekwisha.
Bia nimeacha ndugu yangu siku hizi.
Mingi nikienda.
Hapo tu la soda kwa sababu mama ikifika saa 10 anaenda kuchuo.
Mimi nageuka sasa hivi hapa kama dakika 5 tu.
Unaona nangai saa? Ah, ndugu yangu bwana ndo mida yenyewe. Unaona saa hii?
Yaani unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu hii moja. Kuna kitu natakiwa nikakiwahi pale, au sio? Hii nikifika hapa tunywe yote sasa, alafu duka sio hilo. Tutaenda kuchukua hata kwingine, tutakaa hapa tutapiga story zaidi.
Haina shida bwana.
Alafu nimekumisi ujue. Ndio maana nilikuwa nataka tuchukue soda hata mbili, tunakaa hapa tunapiga story.
Nimekumisi yani mimi ndo zaidi. Fresh bwana, wawai watu huko.
Au sio? Basi ina noma Amina.
Msanii mkubwa umepoa, umepoa, umepoa uta.
Ah, mna kawaida. Ah.
Una taila kujishaua tu. Maisha mtandao na wadanganya nyinyi. Bora mimi mwenzangu.
Bibi. Yaani unajua mimi nilikuwa nimeshiba, sema ulivyochukua hivyo viudambu udambu hivi.
Hiyo inakuwa tamaa. Hiyo.
Ah, kata basi hata kidogo.
Amini hiyo inakuwa tamaa.
Yaani mimi sijala kama wewe, sema tu.
Ah! Ah!
Oya.
Anko.
Eh. Ugali fulani hivi nini?
Mtu mkubwa.
Na hamna mkubwa wapi bwana, kawaida.
Karibu. Karibu. Naona hapo hapo.
Karibu karibu ndugu yangu.
Ah, popote pale mimi na stay.
Hivi sio vitu vyako hivi nikikukaribisha mchele kuumwa tumbo.
Ah.
Wewe unapoona eti anko leo awe anakula sijui mautumbo au sijui miguu hayo.
Hamna, mbona tulikotoka huko hiyo yani kawaida.
Huku ndio ulikotoka tunajua.
Eh.
Yaani vitu vya kawaida, unajua kwenye maisha haya kuna sehemu ukitoka ukienda sehemu fulani hivi kweli vile vitu vya zamani kidogo unakuwa vinapungua, lakini sio kwamba eti huwezi kutumia kabisa, unaweza ukatumia vichache.
Ila sasa hivi unaona uongeaji wake.
Yeah, yani umebadilika.
Apigi kelele.
Umebadilika kabisa.
Anaongea kama gentleman.
Mwanangu kitambo Jose.
Ah, nipo kaka, nipo bwana ndugu yangu.
Wewe vipi ndugu yangu?
Mimi sema nini? Mara mwisho kuona klipu yake leo asubuhi.
Ah.
Leo ndo nimeona ile klipu yake analia ile.
Ah.
Ameigiza jamaa gani yule? Analia anasema mimi siumii, mimi siumii. Mwenzie anamwambia wewe ndio umii unakaza.
Sawa mwanangu anafanya vizuri.
Bana.
Ah.
Anafanya vizuri. Fanya vizuri sana.
Alafu mimi nilichogundua, mtaa unaweza usikuseme wewe nani, ila ukiondoka ndio mtaa unakutambulisha kwa watu wengine.
Ya watu wanakuwa ile.
Unajua watu wanasemaga nabii asifiki kwao. Na alafu vitu vingi vya sanaa. Unajua sanaa unapoanza ni kujizalilisha. Na ndio maana hata watu kwenye sanaa wakitoka wanakupiga wakatili sana. Yaani sio kwamba ile kumnyima mtu hata kwa mkono au kumshobokea au kujifanya anavaa maski na nini, ule ni moja ya kujitenga na jamii, kwa sababu alipotoka watu, kuna mademu walimkataa, kuna watu walimuona anavuta bange, tena sana sana waimbaji hao. Yaani wakianza kufanya mazoezi ya sauti, hao watu wanaonekana
Sema usifanye masiara mwanangu, mimi nimekuona mbali, yani mbali. Sasa nakuta watu wamekaa kigenge hivi wanaangalia. Huyu nani kuangalia hivi usi anko huyu? Naambia eti huyu mtoto wa mtaani wananibishia hao.
Lazima wabiche, lazima. Mimi wakati naenda Ifakara.
Wana.
Wakati naenda Ifakara kwenye treni ndo zimekuwa klipu zake huyu jamaa. Tumekaa tunaangalia hivi. Sasa kuna dada nimekaa naye anasoma. Nimekaa hivi mwanafunzi. Nikamwambia mshikaji wangu tumekuwa wote, alicheka hadi kapaliwa. Alicheka. Mimi si nilikuwa nalipa nauli ya kawaida.
Ana watu wanakuona muongo rafiki yangu.
Unajua watu wengi wanafahamu kwamba yani star au mtu maarufu hawezi kuwa na ndugu fulani, yani kwamba anatamani ndugu zake nayo wanapanda ndege, wanafanya nini. Ndio maana hata Mondi unajua kitu kizuri alichokifanya ni kutengenezea mazingira ya ustaa familia yake. Yaani sasa hivi pale
Sema hapa cha kufanya kabla hujaondoka, nipate picha, nipate na namba yako ndugu yangu.
Sio picha, tukalewe. Tukalewe.
Mimi nakuonaga kwenye ile sijui unakula ule msamaki mkubwa ile mwanangu.
Unapiga picha. Atule miogo.
Mwanangu hela ipo huko kwenye mambo yenu hela ipo huko.
Ah, kwa sei. Ah, unajua kwenye issue za sanaa bwana, kwenye masuala ya bata, kunywa, yani kiufupi yani starehe, yani kwenye sanaa ni kawaida.
Baba huyu anapiga picha na pombe za bei huyu. Anapiga picha na pombe za bei.
Alafu zile unaweza kukuta zinaweza zikawa zinauzwa 200,000 pombe zingine, lakini unaweza kukuta mimi nikapata tu bure. Kwa sababu ukishakuwa na jina hivyo unakuta NS wanakuita, chukua nakupa,
Ah, ushakuwa mkubwa wewe.
Ndio maana niliona kwenye birthday yake usikafanyia nani huyu.
unakuta nini?
Ya kweli.
Kuna ile hoteli inaitwa Liquid chini ndo kafanyia birthday yake.
Liquid pale.
Nimeona vibango.
Aha. Da, bwana samahani ni ndugu.
Inakuwaje kaka?
Nimekatishia story.
Kama kaka.
Hamna, tupo.
Bwana kuna mtu mwenye chinchi 5,000 hapo nimeacha dukani pale 5,000.
Chenji 5,000.
Eh.
Labda blaza.
Mimi binafsi hapa nipo mtupu hapa.
Mimi sina kabisa 5,000 mimi nitolee wapi?
Hapo 5,000
Hivi wewe unamkumbuka kwanza?
Au sio?
Huyu anko bwana wa bondeni
Alafu Kevo anajifanya ananichungulia eti.
Sasa sikia
pale.
Hapo acha mambo yako haya bwana.
sasa mimi na mteja pale niazime basi buku je.
Kevo
Na
Ah.
bwana.
mteja pale.
Mimi sasa hapa sina chochote hapa mwanangu.
Mwazime buku.
Au ehe.
Wewe mwazime.
Maana nimemwacha mteja pale da.
Hapo umesikia?
Hii chenchi hapa sina kabisa.
Hapo unajua hapo buku sina. Hapa sina hela ndogo. Sina hela ndogo.
Hapo blaza wewe una buku mimi yani chapo.
Mimi hapo sina, ndo maana huyu.
Hapa sina hela ndogo ndogo.
Au si msanii mambo kama haya.
Basi fresh. Basi fresh nakuja.
Au
Eh?
Sikia, njoo. Leta 10,000. Huyu anaenda kumpa kule, alafu akifix sasa anarudisha hivi.
huyu atarudisha tu chenchi, huyo si wa mtaani hapa hapa huyo.
Leta 10,000, mpe hiyo 10,000.
Mpe tu hiyo 10,000 hiyo.
Mpe hiyo 10,000.
Mpe tu.
Hapo unajua
Watu wa kujiblanja.
afu huwezi amini mwanangu. Yaani hapo unajua nimetoka hata wallet sijabeba, yani nimekurupuka tu unajua.
Yaani mimi hapa shida yangu chenche 5,000, yaani ningepata hata buku
Nimekurupuka. Hapa
Si ndo anasema akupe hata 10,000 maana si anaweza kana hela kubwa huyu.
2,000 ingekuwa fresh.
huwezi amini, yaani unajua nilibolti. Yaani kama 20,000 pale yote nahisi nimetoa.
Basi fresh, haina shida basi. Ah, blaza nitakuja basi mida.
Haina noma Kevo, haina noma.
Sasa hapo unajua hata wakati tunakuja hapa inatakiwa nitafute na namna. Huku siku na nani?
Huyu anakukopa huyo ndiye anakukopa huyo.
Huku siku na Tigo Pesa.
Wakala wapo.
Wakala wapo.
Wakala wapo.
Sema sasa sio mbaya yani hapa.
Sasa anko mwanangu wewe msanii mwanangu wewe unapendeza nini, unalipuka nini vitu kama hivyo.
Kupendeza kawaida. Unajua kwenye sanaa bwana, sisi ma celeb lazima tuonekane kwenye kamera muda wote, kwa lazima upendeze. Lakini sema sasa hapa kusema hata hapo unajua nimesahau kama hela sijatoka nayo pale maskani.
Ah, yani kwa hapo umetembea mtupu yani.
Yaani hapa nimetembea, yani nilipokuja tu na nani una hela ile nimebolt pale alivyoniacha pale, kumbe sikuwa na nyingine yoyote.
Wakaondoka na wallet.
Yani sio umeenda, nakumbuka wale itakuwa nimeacha ghetto. Sababu nilipotoka nilibadilisha hii trouser.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale
Upo wewe kama wewe.
hapo sasa hapo ungechekecha hapa hata nani 2,000 hapa nikajichukua napanda daladala.
Mwanangu.
Sina ni request napanda daladala.
Dada.
2,000 na ingenitosha. Sababu hapa nilitembea mdogo mdogo hadi pale kwa Lulenge pale nachukua zangu daladala naingia Mnazi Mmoja hivi.
Wewe msanii ndugu yangu, unajua watu wengi wanakujua huku.
Of course, lakini sasa hapo unajua hapa kuna kama kwa sababu mistake imetokea. Yaani kama au kuna wakala hapa karibu.
Mistake. Mawakala wapo. Sema anko. Mimi mwenyewe sielewi mwanangu, sina chochote hapa. Kama vipi mida bwana? Mimi nikajua ukija wewe msanii nini kidogo itakuwa neema.
Au
Fresh mwanangu. Sema kaza, kipaji unacho. Kaza.